Na mtazamaji, sasa mambo yanavyoonekana ni kwamba Kalonzo Musyoka hatahitaji hata kuweza kupigwa support na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, na ataweza kujiunga na serikali ya Rais William Ruto moja kwa moja. Ni kauli ambayo imeweza kutolewa na Isaac Mwaura ambaye anasema kwamba endapo Raila Amolo Odinga hataweza kumuunga kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka mkono wa kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo 2027, basi hii ni ishara kwamba huenda Kalonzo akaweza kukubali kufanya kazi na Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba Kalonzo ameweza kuteuliwa kuongoza kamati ya mazungumzo upande wa Azimio la Umoja na anafanya kazi karibu sana na Rais William Ruto, na hii ni ishara kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kumuruka yule ambaye ni Kalonzo Musyoka ifikiapo mwaka 2027, basi huenda Kalonzo akaweza kujiunga na upande wa serikali. Sijui hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Isaac Mwaura anasema ukweli kwamba Kalonzo Musyoka ifikiapo 2027 atakuwa anajiunga na Rais William Ruto, ama unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa anampiga support na kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo 2027, ambapo pia kumekuwepo na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akaweza kumuunga mkono yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo 2027. Ningependa kuweza kupata tu hisia zako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.